Katika viwango vyote vya muda. Tembea katika viwango vyote vya muda. Tembea katika viwango vyote vya muda. Hapa nimetumia neno kiwango au viwango. Unajua lugha ya Kiswahili kidogo maneno yake hayajitoshelezi. Ingekuwa tunaongea Kiingereza ungenielewa zaidi. Dimensions of time. Dimension za muda. Kwa Kiswahili tunaweza kusema upeo mwingine au peo mbalimbali za muda au ulimwengu tofauti wa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafahamu muda, lakini pia lazima tufahamu katika au namna ya kutembea katika viwango vya muda. Kibiblia tukisema viwango vya muda au dimensions of time, vipo katika makundi mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Makundi mawili ya muda. Kundi la kwanza ni muda wa kimpangilio. Unaweza ukaandika na kusaidia. Makundi mawili ya muda. Muda wa kimpangilio. Huu ni muda wa asili. Nikisema kimpangilio, maana yake ni kwamba sekunde, dakika, lisaa,
Muda wa Mungu ule ni muda wa asili, lakini sio muda asili, unaitwa muda wa
siku, mwezi, mwaka. Ni muda huu ambao upo katika mpangilio, au niite muda wa asili ambao upo na kila mtu atakuwa na ufahamu na anaofuata.
katika Biblia asili yake. Kute hilo neno limeandikwa muda, lakini lugha kama Kigiriki imeandikwa neno kairos, kairos, K
Muda huu kwenye Biblia umetajwa, na asili ya huu muda, unajua Biblia yetu imetolewa katika lugha ya Kigiriki au Kiyunani, unaitwa Kronos.
A I R O S. Andika, itakusaidia leo, kesho. Spelling zake ni K A I R O S, kairos. Huu ni muda wa Mungu.
Kronos.
Paswa vifanye ndani ya muda fulani. Bwana asifiwe sana. Na unaweza kuzifanya kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza kuona mwanzo wake mpaka mwisho wake. Kwa mfano, we ni mzazi, umemzaa mtoto. Unajua sio mtoto atakuja kukua, atakuja kuwa na maisha yake na ataenda kuzeeka huko, kwa sababu muda upo unaeleza. Kwa hiyo unajikuta wewe kama mzazi kuna majukumu unaanza kuyachukua kwa mtoto wako. Akifikisha miaka 4 au 5 utampeleka shule. Hapo unatumia muda vizuri. Kwa sababu gani unampeleka shule? Unamwandalia elimu ambayo itamsaidia siku ameshakuwa mtu mzima akajitegemee mwenyewe. Na yule mtoto akishakuwa akijitambua yuko shuleni, akigundua kuna kitu kinachoitwa muda, kuna siku nitajitegemea, automatically naye mwenyewe ataanza kuwa na bidii ya kuanza kujisomea. Lakini mtoto ambaye hajui muda kwamba kuna siku nitajitegemea au kuna siku nitasimama na mimi kuwa kama mzazi, kuna siku nitahitaji niwe na chakula changu, nipike chakula changu mwenyewe, niishi vyangu, atakuwa anacheza, si ndio? Huyo mtu hajauthamini muda, hajatembea katika ule muda. Hata baadaye labda akapata kazi, kafika labda ofisini kaajiriwa, serikali inajua huyu mtu atafika kuwa mzee siku moja, ndio hapo anaanza kutengenezewa, analazimishwa au mwajiri anaambiwa amtengenezee pensheni mfuko wake wa mafao. Kwa hiyo hata kazi inatengeneza mfuko ambao unamhifadhia fedha, siku akija kustaafu uzee wake aweze kuishi bila shida. Kwa hiyo vitu hivi unaviona vimeenda katika mpangilio. Kwa sababu gani? Muda unaeleza kila kitu. Na hivyo basi huyu mtu anatembea katika muda, na mwisho wa siku lazima afanyaje? Afanikiwe. Kwa asipotembea katika ule muda na kujua anachopaswa kukifanya katika muda husika, inakuwa ni hasara kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huu ni muda wa asili. Lakini sasa tukirudi katika wokovu, tukishaokoka sisi ambao tumeitwa watoto wa Mungu, kuna muda mwingine ambao unaongezwa ndani yetu sisi. Tunakuwa na muda wa asili, lakini pia tunakuwa na muda mwingine ambao unaitwa muda wa Mungu katika maisha yetu sisi ya wokovu. Sasa huu muda wa Mungu wenyewe haujui utaanza saa ngapi au utamaliza saa ngapi. Ni muda ambao ni blank. Yaani ukiangalia hivi ni kama vile unaona Giza, uelewe utaanza lini au utamalizika nini. Lakini kuna muda unaoitwa muda wa Mungu. Kairos, muda wa nani? Wa Mungu. Sasa katika kutembea katika mida hii miwili, sisi kama watoto wa Mungu lazima tutembee katika muda wa asili katika roho ambao tumepewa na Mungu, unaitwa muda wa asili. Lakini pia kuna muda ambao Mungu ameweka wa kwake ambao anaudhirisha juu ya maisha ya mtu kwa wakati wake. Kwa hiyo muda wa asili katika roho ni muda ambao wewe kama Mkristo unapaswa ujue ni nini unachopaswa kufanya katika wakati sahihi Mungu aliyokuweka hapa duniani kuhusu upande wa Mungu ambao kila mmoja muda huu anao. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, fungua kile kitabu cha Zaburi sura 90 mstari wa 12. Fungua kitabu cha Zaburi sura 90. Zaburi sura 90 mstari wa 12. Angalia hapa Daudi anachokisema, anasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu. Ni muda unaozungumziwa hapo kwenye Kiebrania huko. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanadamu hapa ana siku zake katika maisha haya. Kwa hiyo kama wewe kama mwanadamu umeambiwa ujue siku zako ili upate kuwa na hekima, lazima uzihesabu kweli siku zako. Na sisi tumeshapewa katika maandiko, mwanadamu akiishi sana ni miaka mingapi? 70, akiwa na nguvu sana 80, si ndio? Okay, hata ukipewa miaka 100, tuseme 120. Kwa hiyo wewe kama mtu lazima ujue kwamba nina miaka kama 120 tu hapa duniani. Na kama nina huu muda, napaswa nizihesabu nyakati ambazo nimepewa, alafu niwe na hekima kuzitumia hizi nyakati vizuri ili niwe na matokeo katika maisha yangu ya rohoni. Kwa hiyo Mungu anatuangalia katika nyanja hiyo. Lakini ukikaa bila kujua, maana sisi wanadamu tunaweza tukaangalia maisha yetu tukapangilia vizuri sana, tukautumia muda vizuri sana. Tukaamka asubuhi Jumatatu, tukahakikisha tunaenda kazini. Hata upate muda kucheza cheza hapo. Unaweza kuwa uko busy kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni ukaja ukapumzika, kesho asubuhi hivyo hivyo. Unafanya vile kwa sababu unajua ni muda nilionao, napaswa nifanye kitu fulani kwa wakati. Nisipofanya sasa hivi, matokeo nitaona baadaye mabaya. Kwa hiyo na Mungu naye anatuangalia hivyo katika ulimwengu wa roho. Kuna matokeo ambayo sisi sasa hivi hatuyaoni kwa sababu hatukutumia muda wetu vizuri nyuma. Na kuna matokeo ambayo sasa hivi tunaweza tukayaona kiroho kwa sababu tulitumia muda wetu fulani vizuri nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo kama hili ni vizuri kulifahamu. Ndio maana Yesu tunaelezwa habari ya maisha yake. Maisha yake alijua kuna nyakati mbili ambazo anapaswa atembee nazo. Nyakati ya kwanza ni nyakati ya maisha ya kawaida ya mwanadamu, muda wa maisha aliyokuwepo nao hapa duniani. Lakini alijua pia kuna wakati wa Mungu pia unakuja mbeleni. Kwa hiyo katika wakati wa maisha Bwana wetu Yesu Kristo, hatujaelezwa habari yake kwa urefu, tunakuja tukuelezwa alipoanza huduma akiwa na miaka 30. Lakini ushawahi kujiuliza alimpendeza Mungu akiwa na miaka mingapi au wakati gani? Yesu alimpendeza Mungu kabla hata hajaanza huduma, kabla hata hajawahi kumponya mtu hapa duniani, hajawahi kwenda kufufua mfu, wala kabla hata hajaenda msalabani. Hajafanya chochote, lakini sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Alifanya kitu gani? Hakufanya chochote, lakini ndani ya muda ambao alikuwepo aliutumia muda wake vizuri. Na kile kipindi alichotumia muda wake vizuri ndicho kipindi ambacho alimpendeza Mungu. Kwa ule muda ambao alikuwa nao katika maisha ule hakutumia ovyo. Tumepewa clue tu kwenye Biblia Yesu alikuwa ni mtu wa namna gani. Kuna ile andiko linasema akiwa na miaka 12 ilikuwa ni desturi na wazazi wake kwenda Yerusalemu kuomba. Kaondoka na wazazi wake kutoka huko Nazareth wakafika Yerusalemu. Kufika Yerusalemu wakafanya shughuli zote za sikukuu za kiibada. Walipomaliza, wazazi wamemaliza, wamechoka, wanarudi nyumbani. Yesu akaona bado hamna kitu kilichoingia ndani. Akasema hizi sikukuu hazitoshi. Hii wiki moja tulioka huko haitoshi. Akaendelea kubaki.
Sio kana kwamba alifanya makusudi kubaki, hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya moyo wake alikuwa bado hajapata kile alichokuwa anakitafuta. Kwa hiyo akabaki pale hekaluni, sio alitoka na kwenda kupunga upepo na kucheza na watoto miaka 12. Hapana. Alikuwa yuko pale hekaluni na watu gani? Na walimu na makuhani na waandishi. Akawa akiwauliza maswali na akijifunza kutoka kwao. Na watu wakastaajabia hekima alikuwa nayo akiwa na miaka 12. Maana yake tafsiri yake nyingine ni kwamba alikuwa anauliza maswali wanashindwa kuwajibu, yeye anasaidia kuwajibu. Ndio maana hekima yake ikaonekana pale. Sasa utagundua huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa namna gani? Miaka 12. Kwanza anakaa hekaluni siku tatu. Usiku na mchana, hali wala hanywi. Sio kwamba alikuwa anakula, nani atampa chakula mtoto yule, anafanya kazi gani? Maana alikuwa amefunga siku tatu, dry fast. Sisi kufunga inakuwa shida, lakini alifunga akiwa na miaka 12. Kulikuwa kuna kijana wa miaka 12 hapa yupo? Kuna kijana wa miaka 12. Tungeweza kuona mfano halisi wa mtu kama huyo. Kwa hiyo bado mdogo hivi, ni mtu ambaye alikuwa ashaanza kukomaa kiroho. Ndio maana kwenye Luka anatuambia Yesu akaanza kukua kwa hekima akipendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo alianza kukua kwa hekima, hekima yake ilianza kukua kwa namna sio kwa kawaida. Akiwa bado mdogo, sio kana kwamba amekaa tu hivi hekima inaongezeka. Alikuwa na bidii na juhudi sio kwa kawaida. Alikuwa anatumia muda wake vizuri. Alijua Kronos, muda aliopewa na Mungu lazima niutumie vizuri. Sio kana kwamba alikuwa ni mtu special na wengine. No, ukiwa ukimwangalia alikuwa kama tu watu wengine wa kawaida. Miujiza yake wa kwanza, maandiko yanatuambia muujiza wa kwanza. Maana kwamba huku nyuma alikuwa hafanyi miujiza, lakini muujiza wake wa kwanza alifanya kule Kana. Huko nyuma alikuwa kawaida tu, lakini katika maisha yake ya kawaida alijua kutumia muda wake vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatuangalia na sisi katika hali kama hizo. Katika maisha ya kawaida kabisa, je, unautumia muda wako vizuri? Maandiko yanatuambia kutumia muda vizuri kama vipi? Wewe ni kijana sasa hivi. Unajua unachopaswa ufanye katika ujana wako? Haujui. Lakini Mhubiri 12:1 anasemaje? Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hajakaribia miaka utakosema sina furaha katika hiyo. Kwa hiyo muda wako wa Kronos wako wa ujana wako ni muda umepewa, na Mungu anatarajia katika huo muda umkumbuke Muumba wako. Lakini katika huo muda wewe uko kwenye movie, uko kwenye series, wewe uko tu TikTok, yani wewe asubuhi mpaka jioni ni TikTok tu. Yaani wewe ukitoka hapa ni mitaa, leo viwanja hivi, kesho vile. Na vijana siku hizi wanapenda party party. Yaani wanajiungamanisha mapati na wanakuwa na vikundi vyao. Vitu ambavyo vina maana. Utamkuta na zurura zurura, anaenda enda huko anasa. Hata akikaa na wenzake story tu vibarazani. Ukiangalia ndani ya kichwa chake kuna maarifa yote kuhusu Mungu hakuna. Hata Biblia haiwezi kuifungua. Akiwa kijana huyo, alafu anasema nitaokoka, siku moja nitakuwa mtu mzima kule, nitaanza kumuona Mungu. Sana siku za mbeleni. Yaani siku zake zinakuwa sio za majuto bali za furaha tu. Ndio maana kwenye ile ni Yohana kwanza 2:10 anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu ninyi mna nguvu ya kumshinda yule mwovu. Alafu anasema na neno la Mungu linakaa wapi? Mioyoni mwenu. Kwa hiyo neno la Mungu lipo na linatulia na linaganda ndani ya kijana. Lakini kuna umri ukifika neno la Mungu alikai vizuri ndani. Kwa namna gani? Nikawa naangalia kuna wachezaji hawa au hawa wanaofanya mambo ya michezo. Unakuta ni mkimbiaji hodari duniani au ni mchezaji mpira hodari duniani. Anasifika duniani kote. Lakini kuna umri ukifika mazoezi ni yale yale, discipline ni ile ile, tena anaweza kana anaongeza hata kiwango cha mazoezi. Lakini utakuta yule uwezo ambao alikuwa nao umepotea. Sasa unaona kwamba Unasikia mtu kastaafu, sio kana kwamba kastaafu kapenda, ni kwa sababu ule uwezo umepotea, ameutafuta haupo. Maana yake ni kwamba kile kipawa hakiwezi kukaa tena anapokuwa mzee. Kwa hivyo neno la Mungu pia haliwezi kukaa ndani yako unapoenda kulitafuta baadaye. Kwa hiyo ukiutumia muda wako vizuri katika umri ambao upo, labda ni kijana, unamtafuta Mungu sasa hivi, unalifanya ile neno lidumu vizuri ndani yako. Baadaye litakuhifadhi hilo neno, litaenda na wewe kwa muda mrefu. Ndio maana kuna sehemu Yesu akatoa mfano akasema viriba vipya na viriba vya kale. Akasema divai mpya huwezi kuweka katika viriba vya kale. Divai mpya unaweka katika viriba vipya. Ukichukua divai mpya ukaweka katika viriba vya kale, vile viriba vinapasuka. Lakini ukiweka katika viriba vipya haiwezi kupasuka. Tafsiri yake ni nini? Viriba ni mifuko ya ngozi. Zamani walikuwa wanaweka divai kwenye ngozi. Ukichukua ngozi mpya na ngozi ya kale ni tofauti. Ngozi ya kale inakakamaa. Ukiweka divai kule, divai ina tabia kuchachuka, inatanuka gesi. Kwa hiyo sasa ukiweka kule kwenye ngozi ya zamani afu ukiweka kitu ambacho kinatanuka, ile ngozi inapasuka. Lakini ukiweka katika ngozi mpya, ngozi yenyewe ina tabia ya kutanuka. Kwa hiyo inaweza ika-accommodate ile divai. Kwa hiyo Mungu akiweka neno, anaweka katika kitu ambacho ni kipya, fresh. Atakutumia ukiwa mpya endapo utathamini muda wako. Kwa hiyo thamini muda wako ikiwa bado umri unakuruhusu. Sote hapo umri unaturuhusu kumpokea au kulipokea neno la Mungu katika mioyo yetu, kutembea katika wakati ambao Bwana ametupa. Bwana asifiwe sana. Yako maandiko mengi yanatuambia namna ya kukomboa wakati. Ukisoma tena kile kitabu cha Waefeso sura 5, tusome kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wa 15. Waefeso sura 5 mstari wa 15 inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Tumeambiwa tujiangalie tunavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Umeona? Tunaambiwa tuukomboe wakati kwa sababu gani? Zamani hizi au nyakati hizi ni za uovu. Anasema kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo tumeambiwa tuukomboe wakati kwa sababu tuko katika zama za uovu. Kukosa kujua kwamba uko katika zama za uovu, utakuwa mjinga, utafuti kuyajua mapenzi ya Mungu, utakuwa unatembea tu unavyotaka. Kwa maisha ya Ukristo, unaona Mkristo anatembea hata hajilindi, hajichungi maisha yake, hajidiscipline, anatembea. Huyu mtu haukomboe wakati. Anatumia kronosi yake vibaya. Anadhani muda tu utaendelea kuwepo. Anatumia vibaya huu wakati. Na mwisho wa siku akifika umri fulani au wakati fulani anakosa matokeo yote ya kiroho. Kwa sababu matokeo baadaye yanategemea leo. Utavuna unachokipanda. Wakristo wanataka wavune tu, lakini ukiangalia walipopanda huoni. Lakini kwenye mambo yao wanajua kabisa hapa ni lazima niwekeze kwa muda mrefu ili nipate kitu fulani. Lakini kwenye mambo ya kiroho wenyewe wanasubiriaga tu, pokea. Imekuwa kwako. Hilo pokea. Lakini hawathamini muda kwamba muda ingepaswa niutumieje katika zama za uovu. Katika zama za uovu lazima nijue mapenzi ya Mungu ni yapi. Nisije nikasema ulimwengu unaenda tu hivi, sisi acha na sisi tuende huko huko. Utapoteza muda, alafu mwisho wa siku hautavuna chochote unapofika mbali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika kipindi hichi tumeambiwa tuukomboe wakati. Kutumia tena muda vizuri ambapo kunazungumziwa katika maandiko. Fungua kitabu cha Kolosai sura 4 mstari wa 5. Wakolosai sura 4 mstari wa 5. Anasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Mstari wa 6 anasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Kuukomboa wakati ni kuhakikisha unaenda kwa hekima kwa watu walio nje. Watu walio nje ni watu gani? Watu ambao hawajaokoka. Watu ambao hawajamwamini Yesu Kristo. Wanakuwa na maneno mengi ajabu yasiyopendeza. Ndio maana nasema maneno yenu yakolee munyu. Maana yake kwamba usiruhusu kinywa chako kiwe kinazungumza zungumza kitu kila habari au kila taarifa.
Kutokukomboa wakati ni pale kuruhusu tu kuinteract na watu wasioamini kwa kila jambo ambalo hata halina maana. Bwana asifiwe sana. Lakini wale watu ambao tunaishi nao wasioamini wanaweza wakatupotezea muda. Utakuta wamekaa, wanawake wamekaa kibarazani, kazi yao ni kupiga zoga hapo, kusengenya watu asubuhi mpaka jioni. Na wewe unaenda kuunganisha hapo rada. Unaweka na vionjo vyako. Na mimi namfahamu yule mama. Unaweza kuweka na vionjo vyako. Unajikuta muda wote asubuhi mpaka jioni umekuwa unatafakari maisha ya watu. Wakati saa hiyo hiyo tumeambiwa maneno ya kitabu hichi yasiondoke katika kinywa chako, uyatafakari usiku na mchana, ukafanye bidii kuyatenda. Lakini wewe huu muda ambao unatumia kumzungumzia mtu, wenzako hawana shida, kwa sababu katika roho hawana muda wao wa kufanikiwa kiroho. Wenyewe wana muda wa maisha yao tu, wana muda mwilini kwamba wanafanya kazi zao labda wapate tu ugali na nini. Lakini wewe leo hii unafanya nini kesho uvune? Kwa hiyo ili tuvune kesho ni kuanzia leo tunaanza kujizoesha kufanyaje? Kutafakari. Vinywa vyetu vile vinazungumza habari za Mungu. Tukiona kuna habari ambazo hazina maana, kaa kimya tu. Sio lazima uongee. Wakati mwingine hata watu wanaokuzunguka wajue kwamba yule sio mtu ambaye ni partner wetu. Mwache tu, wewe kuwa mkimya mkimya tu, hata inatosha. Lakini ukizungumza kwenye masuala ya kazi, unazungumza vizuri kwenye masuala ya kazi, mambo mengine yanaenda vizuri. Lakini kwenye mambo ambayo hayana maana, achana nao, unapoteza muda. Katika kitu ambacho tunapaswa sisi tukithamini kila siku, nimekuja kugundua hilo jambo. Tuna assignment kubwa sana, lakini sisi hatutumii muda vizuri. Assignment ya kuliweka neno la Mungu ndani yetu na kulifanya lidumu ndani yetu. Sio kuweka vifungu vya Biblia, hapana. Kulifanya neno la Mungu likae ndani yetu na lidumu ndani yetu. Na hilo tumeambiwa tulitafakari wakati wote na majira yote. Na ni zoezi kubwa, tusidhani ni rahisi. Ni zoezi kubwa na lazima tulihakikishe kwamba tunalifanyia kazi na lina matokeo yake. Kuna kitabu kimoja huwa napenda sana kukisoma. Hicho kitabu kwa Kiingereza kinaitwa Practicing God's Presence. Yaani kufanyia mazoezi uwepo wa Mungu. Kinamzungumzia mtu mmoja, nishaitolea mfano wake hapa, nishakisemaga hapa. Mtu mmoja anaitwa Brother Lawrence, Mfaransa. Alikuwa ni mtu tu wa kawaida, alikuwa ni mwanajeshi, baadaye akatoka kwenye jeshi. Baadaye akaja akampokea Yesu. Lakini alichotamani, alitamani kuona uwepo wa Mungu katika maisha yake wakati wote. Je, ile jambo linawezekana? Kwa hiyo alichokifanya, aliamini kwamba hilo jambo linawezekana. Akasema nitaanza kufanyia kazi jambo hili. Akasema nitahakikisha kila wakati ninafundisha ufahamu wangu na akili yangu kufikiria upendo wa Mungu, ili nijifunze kupenda kila kitu na nimuone Mungu katika kila jambo ambalo nalifanya. Na Mungu awe pamoja na mimi katika kila jambo. Sitaki Mungu awe pamoja na mimi kanisani tu. Nataka Mungu awe pamoja na mimi hata katika shughuli yangu. Je, hii shughuli ninayofanya, Mungu wangu, hichi ninachokifanya kinakupendeza? Hichi ninachokifanya kinakupendeza? Au maneno ninayozungumza sasa hivi, anasema nikajizoesha kwamba kila neno kabla sijalisema namuuliza kwanza Mungu, ile neno nilisema litakuwa na utukufu, au mawazo unawaza yanakupendeza? Anasema hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Alifeli mara nyingi, lakini alikuwa anaendelea tu. Anasema anajitia moyo, anasema anaamini kabisa jambo linawezekana. Anasema ilifika tu wakati ile ilikuwa ni tabia, lakini alipokea neema ajabu. Ilienda hata kipindi karibia miaka 10, lakini alipokea neema ajabu, akajikuta ufahamu wake wote unatawaliwa na upendo wa Mungu. Hakuna mahali ambapo unapungua unaenda, au kuna mahali ambapo anatoka nje ya ufahamu wa kimungu. Muda wote yupo, mpaka watu wakaanza kunotice sasa, mbona mtu ni wa tofauti? Kwa hiyo watu wakaanza kuvutiwa na ule uwepo wake, uwepo wa kimungu ndani yake. Sio mazingira ya kufoji na mazungumzo. Alikuwa azungumzi, aongee na watu, watu wakaanza kufuata hekima, wakaanza kumzunguka. Na alikuwa ni mtu maskini. Anasema mimi katika umaskini wangu nilijifunza hivyo, nimfurahie Mungu na nione upendo wa Mungu katika umaskini wangu. Kwa hiyo akajifunza mpaka ile kitu kikaa sehemu. Anasema wakati mwingi uwepo wa Mungu unanifunika mpaka unanizidi, nguvu za Mungu zinanijaa kila wakati, kwa sababu tayari kashatengeneza mahali ambapo Mungu anakuwa comfortable. Mungu anatafuta mazingira ambayo atakuwa comfortable. Roho Mtakatifu akiwa comfortable katika maisha ya mtu kabisa, ile maajabu makubwa sana atakuwa anafanyika. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Mwanzo, Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Ilimpasa atulie, maana angekuwa anatapatapa Bado kazi ya uumbaji isingefanyika vizuri. Kwa hiyo akatulia katika uso, akatulia kabisa. Alipotulia kwa sehemu salama, ndio hapo sasa Mungu alipofanya uumbaji, kila kitu kikaa dhahiri. Roho wa Mungu alitulia juu ya Kristo Yesu. Maneno yake yakawa na uwezo mkubwa sana. Kwa wakati mwingine Roho wa Mungu anashuka, ndio maana afananishwa na njiwa. Njiwa akija juu ya mtu au akishuka mahali, lazima paamini sana na pawe pana utulivu na upole. Pakikosa utulivu na upole, njiwa hawezi kushuka pale. Ndio maana wale watu wanaojaribu, wanaofanyisha mazoezi hawa ndege waje kutoa mikononi mwao au mwilini, ni mpaka yule ndege amemwamini, ameshaona mtu anaaminika kwa muda mrefu. Hawezi kutoa juu ya kila mmoja, isipokuwa kwa yule mtu ambaye ameshamwamini ndio anaenda kukaa juu yake. Kwa sisi tuna Roho Mtakatifu, lakini wakati mwingine Roho Mtakatifu huwa mara nyingine hatulii. Yaani anatapatapa tu huku ndani, anazunguka zunguka tu. Lakini akirelax, akitulia vizuri ndani yetu, basi maana yake ni kwamba tunamruhusu na yeye aflow vizuri katika mambo yake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sisi kama watoto wa Mungu tunapaswa tuvifanyie mazoezi, tutumie muda wetu vizuri, tuukomboe muda ili tuone matokeo mazuri siku za mbeleni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujifunze wakati. Na wakati mara nyingi ni wakati ambapo utakuwa ni wewe na uaminifu wako. Ni wewe na uaminifu wako. Mara nyingi Mungu hauingiliagi sana wakati, kwa sababu ni wakati wako. Ni wakati ambao Mungu hauingilii, ni wakati wako wewe. Kwa hiyo unaanza kuupangilia wewe mwenyewe hivyo hivyo, unaenda nao hivyo hivyo bila kujua ni lini, lakini kuna siku tu utavuna unachokipanda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sisi kama watoto wa Mungu tujifunze kutumia muda tuliopewa vizuri. Dakika, sekunde, lisaa unalitumiaje? Unalitumia kwa Bwana vizuri? Tujifunze sana kutendea kazi neno la Mungu. Liweke neno la Mungu ndani ya moyo wako. Tafakari usiku na mchana. Yule malaika anamwambia Yoshua, anamwambia maneno yasitoke katika kinywa chako, yatafakari usiku na mchana na ukafanya. Ndipo utakapofanikiwa na utakapostawi. Kwa kufanikiwa kwetu na kustawi kwetu ni kuliweka neno la Mungu katika mioyo yetu. Kupanda katika Mungu tukavune baadaye. Usiwe na matarajio ya haraka haraka. Wekeza ili uvune baadaye. Hiyo ni kanuni ambayo ipo rohoni na mwilini, kwa sababu tumepewa muda, tumepewa muda. Tumepewa muda. Unataka mahindi alafu utaki kwenda kupanda hindi. Unasubiria tu litokee pap, haiwezekani. Unataka uone matokeo fulani ya kiroho alafu hutaki kuwekeza katika muda wako kwenye maombi. Hutaki kuomba, wewe unaendelea tu. Maisha yako yanaenda tu hivyo hivyo kila siku. Haukomboi wakati. Una muda kukaa uweponi mwa Mungu na wewe mwenyewe binafsi, haukomboi wakati. Komboa wakati. Kwa sababu unavyowekeza leo utakuja kuvivuna siku moja mbeleni. Ndio maana tunasema hakuna ombi la mtakatifu linaloendaga bure. Yale unaona leo hayaonekani. Nimeomba mbona sioni chochote? Mbona nimekuwa nimefunga sana? Mbona nimeteseka sioni chochote? Wewe fanya tu. Kwa sababu unapanda kitu kingine cha ufalme mbeleni. Bwana asifiwe sana. Tumia muda wako vizuri katika roho. Mwambie Bwana, nifundishe kuzihesabu siku zangu ili nipangilie vizuri ratiba yangu, ili muda wangu uende vizuri. Lakini kuna muda wa pili ambao ni muda wa Mungu, ambao pia huu unataka pia tufahamu. Muda wa Mungu ni muda ambao Mungu anatokea katika maisha ya mtu. Kairos. Anaingia katika maisha ya mtu, either kumfanikisha, kumkomboa, kumpa hatua au kumpa mafanikio fulani. Asilimia kubwa ya watu huwa tunautamanigi wakati wa Mungu na tunataka uje kwa wakati wetu sisi tunaotaka. Lakini huu hatuwezi kukadiria utakuja lini au utakuja wakati gani. Lakini kila mwanadamu chini ya uso wa jua ana wakati wa Mungu katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu ilipofika wakati ambapo anapaswa sasa kwenda kuhubiri Injili au kwenda kuwakomboa watu au kufanya kazi na ishara kama zile, ulikuja wakati na wanasema saa yaja. Na wanasema wakati wangu umefika, umetimia. Kuna wakati ulifika Mungu akamuingilia katika maisha yake. Na alipomuingilia akamtuma, yakaanza kuonekana matokeo makubwa kwa wakati mfupi sana. Huu wakati wa Mungu, Mungu akiuingilia, kunakuwa kuna neema isiyokuwa ya kawaida inaambatana na wewe. Kunakuwa kuna wepesi wa kufanya kitu fulani ambacho unakifanyaga huko nyuma.
Kunakuwa kuna urahisi wa kufanya kitu fulani ambacho ulikuwa hapo nyuma una struggle ukifanya. Kwa hiyo wakati lazima ufahamu huwa unakujaga. Kwa hiyo usikae wakati mwingine ukasema ngoja niusubiri huu, niache kuendelea na huu wakati wa kawaida wa kuendelea kuomba, kumtumikia Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Lakini huu nao unakuja katika kipindi fulani cha maisha. Wewe kama mtoto wa Mungu, wewe kama Mkristo. Wakati mwingine pia Mungu anawapaga wengine wakati huo watu wa kidunia, lakini huo ni wakati wa mambo ya mwilini. Lakini sisi tunazungumzia katika eneo lako la kiroho na la kimwili. Kuna wakati ambao Mungu anakuja kuingilia maisha yako. Lakini wakati usiojulikana au haufahamiki itakuwa ni lini. Mungu atuage hesabu ya mambo yake. Unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu. Na ndio hapo lazima ujifunze kitu kinachoitwa nidhamu na uvumilivu kwa Mungu. Mfano mtu mmoja ni Ibrahim. Ibrahim alitokewa na Mungu. Ibrahim akanatarajia kupata nini? Uzao. Akanatarajia kupata mtoto. Lakini Mungu akamwambia utapata. Na angalia hizo nyota za mbinguni, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ibrahim akakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tano, mwaka wa 10. Hapa hii na uzee huu Sara kashamalizika na mimi nakaribia kumalizika. Akakosa uvumilivu. Alichokifanya nini? Akaenda kutafuta Hajiri, akamzaa Ishmaeli, akidhani kwamba uzao ndo unaenda kwa namna hiyo, akidhani kwamba baraka ndo zitaflow. Sasa shapata mtoto ndo mambo yanaenda. Kakosa uvumilivu. Kumbe wakati wake ulikuwa bado. Wakati ulipofika tu, shangaa kampata Isaka. Lakini ule wakati wa kumpata Isaka ulikuja katika majira ambayo hakuyatarajia, hakuyatazamia. Lakini angalia, je, Ibrahim alipata hasara yote? Ijapokuwa alichelewa, mpaka leo sisi tunaitwa uzao wa nani? Wa Ibrahim. Sisi ni watoto wa nani? Wa Ibrahim. Kwa sababu kulikuwa kuna wakati ambao Mungu aliweka kwa ajili yake, ambao Mungu aliingilia ili kumfanikisha na kumbariki na kumuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mambo ambayo natamani tuweze kujifunza hizi nyakati mbalimbali ambazo Mungu anaziweka katika maisha yetu sisi. Na nimejifunza, ukiwa kama Mkristo ambaye labda umekaa kwenye wokovu kwa muda fulani, kuna hizi nyakati huwa zinapitaga za Mungu. Zinaweza zikaja zikaondoka, afu zikaja tena zikaondoka. Lazima ujifunze kuzitime na kuzifahamu. Ukishajua ni wakati wa Mungu, lazima ujifunze kuact haraka, kufanya mambo ambayo anastahili kufanya kwa wakati huo. Kwa mfano, huu ni mfano binafsi. Huwa nishotoaga hapa naona narudia tena. Kutokea boldness, kujifunza wakati mwingine kusubiri na kuvumilia katika wakati na majira. Kwenye ile tovuti yetu au kwenye ile huduma yetu ambayo mwanzoni ilikuwa inaitwa Wingu la Mashahidi. Kile kipindi ambacho tulikuwa tumeanza 2016 nakumbuka. Tulikuwa tunaandika tu masomo marefu tu kule Facebook. Ukishaandika una post, ukishaandika una post. Sasa ukiandika somo unaona tu like moja au wakati mwingine huoni like yote. Alafu ukiangalia like unasema hey, leo tumepata like, unafurahia. Unaangalia pale nani, somo limependwa. Lakini ukifungua kwenye magrupu mengine unashangaa kule kuna mtu anatuma tu post yake ya ajabu ajabu tu, like sijui 1500 ngapi. Sisi tukasema mambo hayawezekaniki. Kwa injili ambayo unaweza kuwa unahubiri ya sijui kukemea kemea dhambi, nani atapenda mafundisho kama hayo? Kwa hiyo kitu kilichotokea ni kwamba hatukujuaga kwamba kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tukawa tunaendeleaga tu kuposti, mwaka unaenda ukaenda mwaka unaofuata 2016, 2017, 2018, hivyo hivyo tu, vilike kimoja, viwili, vitatu kule Facebook. Lakini tukashangaa kuna kipindi ilifika, sio kana kwamba umefanya kitu chochote cha maana au unaandika fundisho fulani zuri au bora kushinda mengine, hapana. Au umetumia triki fulani, hapana. Au umevutia vutia sijui type amen, achana na ile type amen. Urefu kabisa somo ambalo linakuwa bored mtu kusoma, hata mwenyewe unasema nitasomaje. Kashangaa tu ghafla kule inbox watu wengi wakaanza kuja. Imagine hata kwa siku unapata watu 50 wanakuambia nataka kuokoka. Tukashangaa hichi kitu kimetoka wapi? Mtu anakuambia nataka kuokoka, nataka mpaka wengine Waislamu. Lakini hatujui kusikiaga mtu anataka kuokoka.
Kwa muda wa miaka miwili mitatu. Mtu anakuambia nataka kuokoka, hata kulike tu like. Lakini kwenye inbox watu wanasema nataka kuokoka, nataka kuokoka. Tukasema watu wanatoka wapi? Kwa siku inaenda kama kwa muda, kwa wiki fulani au kipindi fulani inapungua, inaacha. Alafu baadaye unashangaa tena Facebook zinaanza kuongezeka like au watu followers wanaongezeka tu ghafla tu wenyewe. Sasa unaona kitu fulani cha maana, alafu baadaye inatulia tena. Kwa hizo ni nyakati ambazo unazistaajabia, unasema hizi nyakati ni kitu gani nakifanya hapa cha maana ambacho kinanifanya mimi niwe hivi? Lakini sasa baadaye unapozidi kuendelea unakuja kugundua kwamba kuna kitu kinachoitwa wakati wa Mungu, Kairos, na kuna wakati wako wewe. Kwa hiyo wakati wa Mungu ulipofika kitu fulani kinatokea. Au kwenye tovuti ile. Tovuti nayo ilikuwa hivyo hivyo, inaenda traffic kupata, inaenda tu kawaida, kawaida tu. Ukweli ni kwamba tovuti kupata kwa siku traffic ya watu mia, mia, mia. Kutembelea watu 100 kwa siku, watu 100 au kwa mwezi watu 3,000, 9,000 kwa mwezi. Ilikuwa ni hiyo ni website kubwa sana. Sisi tuna tovuti sasa hivi kama mbili. Unaweza kuangalia tovuti ya kwanza ambayo ni Rejea Biblia na ile Wingu la Mashahidi. Utaona kuna tofauti. Zote zina mafundisho. Lakini unagundua kwamba kuna moja inaongezeka, nyingine haiongezeki. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu hii ni mbaya kuliko hii. Hapana. Kila kitu Mungu anakiwekea timing yake na muda wake. Lakini ilifika wakati tukashangaa tu zile traffic inaanza kuongezeka, watu wanaongezeka, watu wanaongezeka. Kwa mpaka tunavyozungumza sasa hivi kuna watu zaidi kwa mwezi 100,000 wanatembelea kwa mwezi. Kwa hiyo unajiuliza sasa hichi kitu gani kimetendeka hapa? Sio kana kwamba umefanya kitu fulani cha maana au cha bidii. Ni wakati tu Mungu anafika anafanikisha kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Kwa hili nataka niseme hata katika maisha yetu sisi ya imani au katika huduma, tembea na Mungu katika maisha yako. Kuna wakati utafika ambao muda wa Mungu utaingia katika maisha yako. Na muda wa Mungu ukiingia katika maisha yako, kile kitu ambacho uko na struggle nacho utaona kinakuwa chepesi. Mahali ambapo uko uwezi, utaona unaweza. Mahali ambapo uko uwezi kupata kitu, utashangaa kuna namna unapata kirahisi. Sasa huu wakati Mungu kauficha katika macho yetu, lakini ni wakati ambao fahamu iwe isiwe katika maisha yako ya imani, utakutana na huu wakati. Yaani fanya ufanyavyo. Wewe kama ni mtoto wa Mungu na unaenda katika njia ya Bwana, haijalishi imepita miaka 3, miaka 5, miaka 10, hata kama ikipita miaka 20, kuna wakati ambao utakuja tu juu ya maisha yako. Na ukija wakati juu ya maisha yako, utapokea kile kitu kwa urahisi. Wakati mwingine uponyaji, unakuta mtu anasema mimi Mungu wangu nimekaa siku zote unakuomba kila siku, unakuwa mwaminifu, niponyi tatizo langu limekaa nalo miaka 3, miaka 4. Endelea kumtumikia Mungu, endelea kufanya kazi ya Mungu. Unakosa mbele za Mungu, wewe endelea tu. Lakini kuna kairos, wakati wa Mungu ukifika akikuingilia, unashangaa tu ule uponyaji umekuja wenyewe, wapi? Umetokea ndani ya wakati. Umefunguliwa mahali fulani. Umetolewa mahali fulani. Hapo ndo utambue kwamba ameingiliwa, Mungu ameshafika. Mahali fulani anakufanikisha haraka haraka. Tumia ule muda kufanya kitu naye haraka haraka, usiwe mlegevu. Wana wa Israeli ifika wakati wao wa kutolewa Misri, wanapelekwa nchi ya ahadi, wakaanza kudelay delay tu. Kila mahali wanaenda enda wanaenda mpaka wakashindwa hata karibu ile kusudi la Mungu. Huo wakati wa nyuma walikuwa wanaliaga tu, wanalia tu, lakini hamna chochote. Kuna kipindi utalia na kuomboleza, utatamani Mungu alazimishe kufanya jambo. Ukishaona kuna jambo unalililia na uoni tatizo lote ndani yako, tulia. Bwana asifiwe sana. Usiseme Mungu unioni, Mungu mbona unioni? Tulia. Wakati mwingine Mungu akujibu kwa sababu kuna madarasa ya nidhamu anataka kupitisha. Kuna kitu anataka kufundisha katika hicho kipindi chote ambacho bado hajaingilia mpango wako au jambo lako. Anakufundisha. Anakufundisha kabisa. Kwa usio na haraka wa kutamani vitu fulani vitokee chap chap au vitu fulani vionekane vinainuka haraka tu ghafla. Vinakujaga kwa wakati wake, vinainuka ghafla. Na Mungu akishafanyaga hivyo, wanafanyaga haraka shh. Alafu baadaye ukifika standard fulani anatulia. Ukienda tena anatulia, ukienda anaenda hivyo. Kwa hiyo nyakati zinakujaga namna hiyo.
Na usijifananishe na mtu mwingine. Tatizo la Kristo akishaona fulani kapiga mahali fulani au Mungu kampa neema fulani kubwa, anajiona mbona mimi nimekuaje, mimi mbona tofauti na mimi, Mungu nimekufanya nini, nimekosa nini, mbona yule ni tofauti? Mwache mwenzako kwenye kairos yake, kwako nakuja. Bwana asifiwe sana. Ukijifunza hivyo utakuwa na wivu na mwenzako, wala utakuwa na wivu na mafanikio ya mwingine mtakatifu mwenzako. Bwana asifiwe sana. Vipindi vinatokea tofauti tofauti hapa. Na wala usimdharau mtu yeyote ambaye anaitwa mtakatifu. Leo utamuona hivi, kesho mwingine. Leo atakuwa hivi, kesho kaa vile. Tunatofautiana katika namna ya maingilio ya muda wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo endelea na Mungu katika wakati ambapo unaendelea, naendelea na Mungu. Endelea katika wakati ambao umepewa siku zote. Fanya ibada, muombe Mungu, mtafute Mungu, kwa sababu hata hivyo vinaandaa mbegu yako ya kufanikiwa mbeleni. Kwa hiyo usio na wasiwasi na pressure na hofu na mashaka, no. Mungu anakuona na anakuthamini. Watoto wa Mungu wote wako hivyo. Hata Paulo kabla hata hajawa mtume wa kimataifa, tulikuwa tunajifunza hata kwenye kambi hapa. Wale watu sio kwamba Paulo alitokea kama mtume anayekubalika kila mahali duniani. Alikuwa pale Antiokia, wamekusanyika mwaka miaka, wanaendelea kuhudumu kama mtu wa kawaida. Alienda Tarso, anahudumu kama mtu wa kawaida tu, lakini alikuwa na bidii na juhudi hivyo na hivyo na hivyo. Pindi kanisa limefunga limeomba, wakati wa Mungu ulipofika akasema nitengee Paulo na Barnaba kwa kazi niliyoitia. Kwa Mungu akatuma wakiwa tayari wana maingilio ya Mungu katika maisha yao. Yale maingilio yalileta matokeo makubwa sana katika ulimwengu. Na Mungu anataka tutembee na nyakati zote mbili, tuthamini nyakati zetu na nyakati ambazo atakuja kutuinua. Ndio maana anasema aliye mwaminifu katika lilo dogo atakuwa mwaminifu katika lilo kubwa. Hataki useme Mungu nataka leo kubwa niwe mwaminifu. Anakwambia leo kuwa mwaminifu na lilo dogo. Je, leo unatembea katika mapenzi yangu? Na siku nitakapoingilia kwangu katika mapenzi yako, nitajua kweli hata ila kwangu utalithamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha tutembee katika maisha yetu ya kawaida. Umepewa karama, unahisi Mungu akuwekea ndani yako labda karama ya uponyaji. Ni muda wako unao. Tumie muda wako vizuri. Unaenda kuombea watu wapone, afu unasema ngoja nitasubiriaga siku moja tu Mungu atakuja kunisaidia. Nenda kaombee watu. Kati ya 100 atapona mmoja. Kati ya 1000 atapona mmoja. Utaendelea hivyo miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne. Lakini kuna wakati ambapo Mungu ataongeza ile neema yake. Huo wakati ukifika, utashangaa mlipuko mkubwa wa karama yako inafanya kazi. Ndivyo ilivyo. Yusufu aliambiwa, alionyeshwa nini? Alionyeshwa wewe utaenda kuwa mtu mkubwa na watu watakuinamia. Lakini ule wakati ulifika, wakati ule ule akiwa bado kijana ndo kwanza akadhani mambo yameshatiki sasa. Nimeshakuwa mtu mkubwa fulani, naenda kuinamiwa. Lakini angalia pale, akaenda akauzwa huko Misri. Akaenda kuwa mtumwa mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka akaenda kufungwa gerezani. Kwa dunia sasa watu wakiona Mkristo anapita katika maisha kama haya, watasema huyu ana laana za ukoo. Huyu kafungwa, huyu ana matatizo. Lakini sio, aliendelea kufanyaje? Aliendelea kuwa mwaminifu katika hali yake ile ile tu. Hakukubali kufanya mambo kwa sababu alikuwa anaona yamkini kuna wakati. Kwa hiyo kakaa gerezani pale miaka mitatu, karibia mitatu. Mpaka akasema huku nimeshamalizika hapa. Mpaka anaomba msaada, jamani mkitoka huko mkanikumbuke kwa mfalme. Anatafuta njia zake mbadala. Mkanikumbuke huko. Nani kukukumbuka maisha magumu haya. Wakaenda kumsahau huko, kabaki gerezani pale. Hajui ataanzia wapi, ataweza, umri umeshaenda sio na miaka mingapi, 30 na ngapi huko. Hajui hata ana hata shilingi 10. Yupo yupo tu. Wakati mwingine nafikiria sema, ndugu zangu kule sasa hivi watakuwa wanamiliki mamiji. Hajui lolote lililopangwa na Mungu. Siku tu isiyokuwa na jina. Farao anaota ndoto, wanakosa wa kufasiri, anafuatwa yeye, anapelekwa mbele ya Farao. Mungu anampa hekima ya kufafanua ile ndoto. Alafu kuanzia pale anaanza kuwa mtu mwingine. Anaanza kuona wakati wa Mungu unapokuja kiwepesi. Sio kwa njia ambayo alikuwa na struggle, kiwepesi. Na hatimaye ikaja ikawa hivi. Bwana asifiwe sana. Musa na hivyo hivyo. Maana kuna kipindi Musa alijua kwamba mimi nimewekwa hapa kwa ajili ya kuwakomboa na Waisraeli.
Kwa wakati ametoka katika nyumba ya Farao, kwa Farao, anaenda kuwatetea ndugu zake. Akadhani ukombozi unakuja kwa kuwauaua watu. Alifanya kwa makosa, lakini baadaye akakimbilia kule jangwani. Akakaa jangwani miaka mingapi? 40. Miaka 40 Musa yuko kule tu. Angetoka kule na fimbo yake na kufuata Farao wakati ule, hata angeweza kukata kichwa. Lakini wakati ulipofika tu, Mungu akamwambia Musa, wakati umewadia, nenda. Wakati ulipowadia, Musa akaenda, akafanya jambo, akaokoa wana wa Israeli. Kwa hizi ni nyakati ambazo zinatembea katika maisha yetu, zinazunguka hivi, zinaenda zinarudi, zinaenda zinarudi, zinaenda zinarudi. Hii ni kukupa wewe nini? Kukupa wewe ujasiri na imani na kutembea katika wokovu. Usione vitu vingine havitokei kwa wakati ukasema ah, basi tena. Lakini vitu vinakuja katika mpangilio na wakati na majira Mungu ambao kaaweka, lakini wakati wako unafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati wa kila kusudi chini ya jua upo. Kwa hiyo somo letu la leo ni la kukumbushana hili, na nimeona niliseme kuweza kutusaidia katika safari ambayo tunayo hapa duniani. Mambo ya kufanya katika maisha ambayo tuliopo sasa hivi au katika safari yako. Usijilinganishe na mtu mwingine yote. Wewe endelea na kusudi la Mungu, endelea kumtumikia Mungu. Usimwangalie mwenzangu, mbona kapiga hatua mimi sijapiga, mbona mwenzangu yuko hivi, mbona mwenzangu vile. Usijilinganishe na yeye. Wewe piga hatua, kuna wakati wako. Lakini pia usio na shinikizo la kutaka jambo fulani kwa haraka sana, litakuathiri. Ibrahim alikuwa na shinikizo la kutaka mtoto kabla wakati, na kumbe Mungu alikuwa yuko pamoja na yeye. Mkristo huyo ni imani na Mungu. Wewe umeokoka, wewe unaomba, wewe unafunga, wewe unafanya ibada, wewe ni mtu ambaye unamtumikia Mungu kwa bidii. Alafu una wasiwasi gani eti umefungwa? Haujafungwa mahali. Ujue tu kuna kitu fulani labda Mungu akizuia, anataka kupitisha kwenye madarasa fulani tu. Lakini usiache kuendelea kumuomba Mungu. Unaendelea kumuomba Mungu, lakini kuna madarasa fulani tu ya muda unapitishwa. Yakikamilika yale utaona breakthrough. Ugonjwa wako uondoki, unasema nimezunguka huku, nimeenda kwa nabii huyu, kwa mtume huyu, nimezunguka kwa huyu, nimetumia kile na mafuta na chumvi na sabuni za kila namna na udongo na kila kitu nimetumia, nimeenda mpaka Nigeria, nimeenda mpaka South Africa, bado naona unaendelea kuhangaika tu hivyo hivyo. Yaani unaendelea kuhangaika na kupoteza hela zako. Mkristo kweli unataabika namna hiyo? Basi kutaabika hivyo. Naambia Bwana, basi najua kuna sababu ya haya kuwa hivi. Endelea mbele. The day siku ambayo haina jina haina nini, unashangaa tu uponyaji wako umekuja ghafla tu. Tena umekaa mwenyewe nyumbani. Naambia Bwana, sasa huu ugonjwa unatoka ni sasa wewe unatoka wenyewe. Uko unazunguka huko na kule. Kwa hiyo mambo kama hayo lazima tuyafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilitamani tuyajue mambo mawili, na wewe kama Mkristo vikusaidie katika wokovu wako na safari hii ya imani. Usijilinganishe na mtu yeyote. Na wakati mwingine pia Mungu amekuweka mahali fulani kwa wakati fulani na kwa kusudi fulani kwa ajili ya kuwasaidia pia wengine. Sio ukasema mimi wakati wangu umefika ukadhani ni wa kwako wewe mwenyewe. Kumbe wakati umefika kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Kwa mfano muangalie Esther. Fungua kitabu cha Esther sura 4 mstari wa 14. Kwa kumalizia hapa tunapoenda kumalizia Esther sura 4 mstari wa 14. Tumwangalie Esther na yeye. Aliambiwa jambo hilo na Mordekai. Kuanzia mstari wa 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Kwa kuna wakati ambapo Esther alijikuta anapata kibali cha kuwa malkia. Halafu kapata kibali kile, yeye akadhani ni kwa sababu yake tu yeye peke yake.
Kumbe Mungu alikuwa amemweka pale ili kuwasaidia Wayahudi, lakini yeye akanataka kujiepusha kuwasaidia Wayahudi. Matokeo yake ni nini? Kama asingetii, Mungu angemuondosha pale. Kwa maana yake ni kwamba hata wewe kuna wakati wako ukifika katika karama, katika huduma, katika maisha, kuna kitu kimekuja kwako, unaona wewe upati kwa kustruggle, unakipata kwa haraka. Ujue neema ya Mungu imekuja kwako, umewekwa ili kuwasaidia wengine. Bwana asifiwe sana. Umewekwa ili kuwainua wengine, sio unaweka ili sasa kutafuta kwa matakwa yako wewe. Hapana, kuwainua wengine. Ukiona karama yako inafanya kazi vizuri zaidi, umeongezewa neema kwa namna hiyo, itumie hiyo kuwahudumia wengine, sio kujionyesha. Sio kwenda kutafuta huduma yako mwenyewe binafsi, unaita huduma nabii fulani. Kumbe umewekwa kukaa katika kanisa kulisaidia kanisa na kuwasaidia watu. Wakati mwingine Mungu anaweza akamuinua mwingine kiuchumi sana, kirahisi kabisa. Umewekwa kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Fanya sana, kwa sababu ndicho ambacho Mungu anataka sisi tusaidiane. Kwa hiyo nyakati kama hizi zinapita, zinaenda, zinakuja, tumtumikie Bwana katika vipindi vyote, lakini zaidi sana tumia wakati uliopewa kwa asili vizuri, ili kikapata na kutokea kitu chema baadaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima tuyajue. Petro, muangalie Petro na wenzake kina Yohana. Walikuwa wanavua samaki, wale ni wavuvi. Kuna kipindi walikuwa wanakosa samaki kabisa. Pale walipokosa samaki ndio Yesu anawaambia katupeni nyavu zenu ili mpate samaki. Maana walipoenda kutupa zile nyavu wakaona ule muujiza, wakasema kwa namna hii ingekuwa tunapataga samaki hivi tungesema ni namna kawaida, lakini huu ni muujiza. Ndio Mungu anataka ufikie point. Uone mbona mwanzoni ilikuwa shida, sasa hivi imekuwaje, ujue huo ndio muujiza wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa pale unapoona pagumu kuna wepesi unakuja. Na ukishaona ule wepesi umekuja, ujue ndio Mungu kaingilia hapo na umpe Mungu utukufu. Ndio maana Petro alipoona vile akasema, Bwana, hata vitu tena sivitaki, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Alimuogopa Mungu saa ile ile. Yaani hakuthamini hata vile alivyopewa tena. Kwa sababu kauona muujiza, hajaona mafanikio. Na hicho kitu Mungu anachotaka, anapokuletea miujiza fulani, anataka umuone wewe zaidi kushinda vile vitu. Na hiyo pia inasaidia, inavuta muujiza haraka sana, au inavuta tarajio lako kwa haraka sana. Mioyo yetu ibadilishwe imfanane Mungu. Amen. Kwa hiyo nataka nikufariji kwamba lolote unalofanya leo lifanye kwa Bwana, hata kama huoni matokeo. Fanya, tumia muda wako vizuri. Tumia muda wako, usifananishe na mwingine. Mbona yule akifanya kidogo anaona matokeo? Mbona yule akifanya kidogo? Wewe fanya kwa uaminifu. Tumikie Mungu kwa uaminifu. Endelea kumwabudu Mungu kwa uaminifu. Endelea kuomba kwa uaminifu. Endelea kufanya kila kitu kama Yesu. Hapo ndo unampendeza Mungu. Sio siku ambapo umefanikishwa. Si ndio maana tumesema hapo Yesu akiwa na miaka 30 sauti ikatoka ikasema, huyu ndo mwanangu mpendwa wangu niliyopendezwa naye. Hajamponya mtu hapo. Hajafanya huduma yote. Kwa hiyo maisha haya mbona utembee hivi kila siku ya kwako muda wako kawaida? Ndio muda ambao Mungu anapendezwa na wewe. Kwa hiyo mwingine wa ziada utakuja tu siku ambayo Bwana ameipanga. Na uzuri ni kwamba tuko kwenye agano jipya. Mungu anakuambia hata atatupa haraka sana roho yake. Vitu ambavyo tunavitarajia kwa Mungu sio kama zamani agano la kale. Agano la kale lilikuwa linachukua muda mrefu, lakini agano hili jipya hakunaga hiyo. Mungu anafanya kwa haraka sana kuliko sisi tunavyodhani. Kwa hiyo vitu vya Mungu vitakuja kwa haraka, lakini nihitaji pia nawe kuwa mvumilivu na mwaminifu katika hivyo ambavyo unaendelea navyo kila siku katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni somo ambalo la kukutia tu moyo na kufariji. Basi muda huu tutasimama tuende kuomba kwa uchache. Kuna mkini mwingine labda moyo wake ulikata tamaa, ulivunjika kuona kwamba Mungu amsaidie, amjibu kwa lolote. Basi siku ya leo Bwana anaenda kukufariji na kukutia moyo. Na mkini wakati wake wa Mungu kuingia kwako umefika, pengine ni leo, na Bwana ataenda kufanya mambo makubwa juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Basi niombe praise tuweze kufika hapa tukamwabudu Bwana kwa uchache. Bwana kwa nyimbo moja, kisha tuingie katika maombi mafupi. Katika maombi haya utamwambia Bwana, nipe kutambua wakati wako, lakini pia nipe kutembea kwa imani na ujasiri katika wakati wangu mimi ulionipa, na niukomboe wakati katika majira ambayo mimi umenipa. Na hivyo ndivyo tutakavyovuta baraka za Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kumwabudu Mungu kwa nyimbo hii moja. Wakati tunamwabudu Mungu, Achilia tu moyo wako, mshukuru Bwana. Na katika hayo yote achilia moyo wako, mtukuze Yesu. Na tutaomba pia Mungu atusaidie katika mambo yetu mengine ya kimaisha na mambo yetu mengine ya kihuduma na ya kiutumishi. Basi utafunika macho yako na kunyosha mikono yako juu, mwabudu Bwana kwa nyimbo hii, huku ukimtafakari tu Yesu moyoni mwako, ukimwambia Bwana asante kwa wakati wangu, asante pia kwa wakati wako ambao upo katika maisha yangu siku zote. Kwa hiyo tafakari tu moyoni mwako kwa muda mfupi tunapomwabudu Bwana.
Nakuamini, nakuamini, Yesu nakuamini, nakuamini,
Nakuamini,
nakuamini, Yesu nakuamini, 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 Yesu nakuamini, nakuabudu,
oh, Ndiyo Bwana, tunakuabudu
nakuabudu,
kwa upendo wako maishani mwetu,
nakuabudu,
kwa kuyaingilia maisha yetu na kutuinua na kutubariki na kutufanikisha.
Yesu nakuabudu,
Mwabudu Bwana Yesu,
Yesu
mwabudu sana.
Yesu nakuabudu, nakuabudu,
Amini wakati wa Bwana, amini maingilio ya Kristo yapo juu yako, amini wakati ambao umepewa leo, umtumikie Mungu wako vyema kwa uaminifu na katika kweli.
Twakuamini, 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 Yesu twakuamini, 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 Yesu twakuamini.
Hebu sasa nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, najua umenipa muda wa maisha yangu, Aisafishe njia yake kwa kuitii, akilifuata neno la Bwana. Mwambie Bwana, leo ninapanda katika wewe ili baadaye nivune. Wakati wangu upo siku zote, wakati ulionipa, majira niliyopo, kizazi nilichopo, niukomboe wakati, kwa sababu zama hizi ni za uovu. Niyajue mapenzi yako yote, nitembee katika hayo Bwana. Nikumbushe. Mwambie Bwana Yesu nikumbushe. Mwambie Bwana Yesu nikumbushe kutembea katika mapenzi yako, kwa sababu nitavuna ninachokipanda. Nisipopanda leo katika wewe, kesho nisitarajie kuvuna chochote. Lakini leo nikipanda katika utakatifu, katika maombi, katika kumcha Bwana, nitavuna kesho, nitavuna baadaye. Mwambie Bwana akupe kuenenda kwa hekima kwa walio nje. Ukomboe wakati katika mazungumzo yako, uzungumze maneno yaliyokolea munyu, maneno ya wokovu na habari za msalaba. Hebu sema hivyo kabisa, ukimaanisha kutoka katika moyo wako, na Mungu akakuhudumie kwa rehema zake na kwa neema zake. Mwambie Bwana Mungu wangu, naomba unikumbuke katika ufahamu wote na utimilifu wa maarifa katika nyakati hizi za mwisho ambazo wewe Bwana unajiandaa kuja kulichukua kanisa lako na kulipeleka mbinguni. Niendelee mbele katika maombi, niendelee mbele katika kutafuta wewe na kusoma neno na kutumikia wewe. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, najua kuna wakati wako juu ya maisha yangu, lakini Bwana anasema hatazidi kuwapa wale wote wamwombao. Mwambie Bwana, naomba wakati wangu ufike. Mwambie Baba, naomba uharakishe ule wakati wangu, wakati wangu wa kufanikiwa zaidi kihuduma, wakati wangu wa kufanikiwa zaidi kiroho, wakati wa uamsho, wakati wangu wa kuponywa katika uponyaji mkamilifu. Bwana Yesu, naomba ukamwangalie kila mmoja wetu na wakati uliomwekea Bwana. Naomba Bwana katika kipindi chako, naomba Yesu wakati huu asiondoke katika kusudi lako, asiame katika mpango wako, asiwe kama Ibrahim ambaye alikimbia kwa muda akamkimbilia Ajili ili ampate Ishmaeli, lakini sio Isaka kwa Sara. Baba, ahadi zako ni timilifu. Umetuahidi mambo makubwa katika neno lako na katika maisha yetu. Tunasubiri na kuyangoja Baba kwa shauku na kwa hamu. Bwana Yesu, naomba siku ya leo mmoja aliyeko hapa ikae Baba ni siku yake ya kujiliwa, ikawe ni siku yake ya kujiliwa, ikawe ni siku yake Mungu ya maingilio yake. Kila mmoja Bwana, na yule ambaye anatutazama, naomba Bwana Yesu ukakumbuke kama ulivyokumbuka kilio cha wana wa Israeli, ukasema kilio chao kimenifikia, basi nitaenda kuwakomboa watu wangu. Ukakumbuka urithi wako, ukamtuma Musa kuwakomboa watu wako, wakakombolewa Baba kirahisi katika ngome ngumu kama zile. Bwana Yesu, kama mtu yuko hapa, kuna mahali ametafuta sana, kuna mahali amesubiri sana, kuna mahali amengoja sana, kuna mahali ametarajia sana, lakini Bwana hajawaona kufunguliwa kokote. Bwana Yesu, tunaomba tukiamini yote yanawezekana kwako. Wakati wao Baba uwe ni sasa. Wewe Mungu kuingilia maisha yao, iwe ni katika huduma yao, iwe ni katika maisha yao kawaida. Bwana ambaye ulisema Baba wote wa mbinguni na dunia wameletwa kwako, Baba wote wa rohoni na mwilini wa kwako. Naomba Baba kila mmoja wetu ukamtazame katika sehemu ya maisha yake, sehemu ya huduma yake, umpe ujasiri sasa, kwa sababu ulisema Baba atakayekuwa mwaminifu katika jambo lilo dogo atakuwa mwaminifu pia katika lililo kubwa. Ukampe uaminifu Baba katika hichi kidogo ambacho anaendelea nacho leo wewe Bwana, wala sikipuuzie wala sikikatie tamaa, sababu tunajua Bwana utafika wakati utasema katupe ile jarife nanyi mtapata samaki. Utafika wakati utasema tupa jarife mkono wa kuume nanyi mtapata vingi na vinono. Baba, naomba umpe kila mmoja nguvu ya kuendelea mbele na ujasiri katika huduma hii, ili Bwana aendelee mbele kutumikia bila kuangalia mazingira, bila kuangalia mabadiliko. Yesu alikutumikia wewe muda wa miaka 30 bila kuonyesha chochote, lakini Bwana ulipofika wakati Bwana ulimtia mafuta.
Kila mmoja umpe macho haya, umpe kuona Baba, umpe kutembea Baba, katika wakati wake vizuri, katika majira vizuri. Kukata tamaa ni mwiko, kuchoka Bwana ni mwiko. Hatutakata tamaa wala tutachoka kukutafuta na kutumikia Bwana. Bwana Yesu mguse, Bwana Yesu mtengeneze, Bwana Yesu mponye. Tunaamini Bwana katika Kronos na Kairos, tunaamini katika wakati wetu na wakati wako. Tunaamini nyakati zote zina matunda, nyakati zote zina mafanikio, lakini wakati wako ni bora kuliko ule wakati wetu. Nasi tunausubiria Bwana, nasi tutaendelea kumngoja Baba, nasi leo tunaupokea pia, ikiwa ni wakati huu, sababu hatujui wakati wala majira, lakini Bwana tunajua unatenda hata kwa wakati huu. Tunaamini Bwana unafanya hata kwa wakati huu, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba mwenyewe, endelea kuomba mwenyewe, endelea kuomba mwenyewe, endelea kuomba mwenyewe. Kuna wakati mzuri sana mbele yako. Naona kuna wakati mzuri sana mbele yako. Dhoruba, tufani, ugumu, uzito umeisha. Naona kuna mambo manono Bwana amekuwekea. Oh, asante Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Asante Mwokozi. Bwana anakuponya, Bwana anakukumbuka, Bwana anararua ugumu, mashaka, wasiwasi katika chochote ulichokuwa unakitamaa. Endelea kusema na nafsi yako, mwambie Bwana, hebu mwambie Bwana itengeneze kairos yangu, naamini leo. Mwambie Bwana napokea sahihi kairos yangu. Mwambie Bwana naipokea na naamini pia wakati wangu.